Karibu mtazamaji wangu, Bwana akubariki sana tunapoendelea kwa channel hii ya One Voice Television katika sehemu ya tatu ya nyota yako. Mungu ni mwaminifu ambaye anatawala na naamini ya kwamba hakika Mungu anaendelea kukubariki. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maana wewe ni Mungu, na kuinua na kushukuru kwa sababu unatenda mema. Na kabidhi huyu mtazamaji wangu mikononi mwako. Tunapoendelea na mafundisho haya kuhusu nyota yako, Bwana wacha ukaendelea kutembea nasi, ukanene nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Bwana endelea kukukuza mtazamaji wangu, na usikose kuendelea kulike, kucomment na kusubscribe kwa channel hii. Hili mafundisho ambayo nakuletea utakuwa unayapata moja kwa moja na itakuwa ni baraka katika jina la Yesu. Tunaendelea kwa sehemu ambayo nilikuwa nimekuambia kwamba nyota yako. Tunaendelea na nyota yako na naamini ya kwamba kweli unaendelea kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mwanzo 37 mstari wake ni wa 9. Kumbuka nimekuambia kwamba kuna wale wanatumikia nyota yako. Wewe ungekuwa mbali, lakini kuna wale tu wameipa nyota yako. Wewe ungekuwa umefika mbali, lakini kuna wale tu wameipa hiyo nyota yako wanaitumikia. Haleluya. Nimekuambia kuhusu mtumishi wa Mungu Jacob na Esau ni manduku. Nyota ilikuwa ya mmoja, lakini mwingine anakuja kutumikia nyota ya mwingine. Hivyo ndivyo maisha ya watu wengi imekaa. Yaani nyota ni yako, lakini mwenye anatumikia nyota ni mwingine. Gari ni lako, lakini mwenye analiendesha ni mwingine. Nyumba ni yako, lakini mwenye anaishi ndani ni mwingine. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu. Maandiko inasema hivi kwa Mwanzo 37 mstari wa 9. Huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Yusufu. Haleluya. Akaota tena ndoto nyingine. Akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine. Natazama jua na mwezi na nyota 11 zinaniinamia. Hapa alipeleka nyota yake mahali hapafai. Watu wengi wamepeleka nyota zao mahali ambapo haitakikani. Yusufu alikuwa na nyota ndani mwake. Alipozaliwa kuna nyota ilionekana iko ndani mwake. Lakini katika maisha yake, kumbuka manduku zake wakawa wanasuia hiyo nyota ya Yusufu. Wakamuuza, wakakuja wakatanganya. Yaani kwenye nyota ya mtu mpaka kuna nguvu zinatumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazamaji wangu, naamini ya kwamba kuna kitu naendelea kujifunza. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudia hata inji? Angalia jinsi mambo yanavyoendelea. Wakati aliota ndoto, hii ndoto ilikuwa ni nyota, mpendwa, ilikuwa ni nyota. Mungu alikuwa ameonyesha Yusufu ni mtu wa ajabu, ni mtu wa kusonga mbali, ni mtu wa kwenda mbali. Lakini ndugu zake walikuwa wanajaribu kuzuia hiyo nyota isiweze kusonga mbali. Hivyo ndivyo watu wengi hata katika maisha yao, kuna watu waliinuka wamejaribu kuzuia wasisonge mbali. Ndugu zake wakaamka, wakaanza kumkemea. Yaani wewe unamaanisha sisi tutakuja tukuabudu wewe, tutakuja kukuinamia wewe. Wakaanza kumsukuma. Na hata ikafika mahali unapoendelea kusoma Biblia, ndugu zake wakamsujudu, bali baba yake akalihifadhi lile neno. Katika nyota yako, hata kama watu watakupika, watu wataona vibaya, watu watataka kuisima, lakini sio wote wataisima. Mpaka kuna mmoja ambaye ataweza kuhifadhi. Kama baba yake, kwa hizo ndoto zote za Yusufu aliweka kama kumbukumbu, na akaiweka kwa kumbukumbu zake, akawa amekaa. Haleluya. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwaminifu. Nimekuambia mpendwa ya kwamba watu wengi tunateseka. Na nikawa nakwambia kwamba utaangalia ni nini ambacho unahitajika kufanya. Nataka nikurejeshe kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu Ibrahim alipokuwa akiishi, akakuja akaoa mke ambaye ni Sarai. Biblia inasema kwamba pia Sara hakupata mtoto. Hii spirit ilihama. Haleluya. Ilihama ikakuja kwa Isaac. Isaac naye alipoenda kuoa mke wake Rebeka, Biblia inasema kwamba kufika kiwango tena, Rebeka naye hiyo roho ilihama kwa mama mkwe wake ikakuja kwake. Hii inamaanisha nini? Lazima tukatae madhabahu ya ukoo, tuyapike, tuyakemee ili yasiandamane nasi kama tunahitaji kufanikiwa. Na Mungu atakuwa anatenda mambo yaliyo ajabu katika maisha yetu. Jina la Yesu libarikiwe. Yaani nahisi kufarijika kabisa. Wewe jamii ambayo umeokoka, ukitambua maisha yako, uanze kuyapikania kupitia katika maombi. Haya madhabahu yatavunjika namna gani? Lazima uanze kupenda maombi. Lazima uanze kuwa mtu wa kukimbia mlimani. Ninapozungumzia mlimani, sisemi uende kwa mlima kutembea. Nitasema watu waende mlimani, alafu unaponitazama kwenye channel hii ya One Voice Television useme kwamba oh, mtumishi wa Mungu alisema tupande mlimani, wewe uende uchoke kupanda mlima na kuteremka. Ukisema alisema panda mlima, ukipanda mlima ukiteremka utapata baraka. La. Ninaposema kuhusu kupanda mlima, ninamaanisha ni kufunga na kuomba. Uchinyime kula mpendwa, uchinyime kukula na uanze kupikana na madhabahu ya kwenyu. Nataka tuangalie katika Matendo ya Mitume 27 mstari wake wa 20, na naamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, ni Mungu ambaye anaenda kutukuza katika jina la Yesu, na hakika ni Mungu wa baraka. Naona Mungu tu akikupeleka mahali, wakati utakundua, na wakati utakapokundua ujue ya kwamba unataka kufunguka kutoka katika hiyo minyororo, itakuwa vizuri. Biblia inasema hivi kwa Matendo ya Mitume 27:20, jua wala nyota asikuonekana kwa muda wa siku nyingi, na tufani kuu ikatushika pazi, tukakata tamaa ya kuokoka. Nyota ikipotea inakuwa kulia. Kwa hivyo nyota ikitoka kwako inakuwa kulia. Hawa watumishi wa Mungu pia walipokuwa wakienda, nyota zilipokosa kuonekana, tufani iliingia baharini. Hawa ni watumishi wa Mungu na Paul walianza kulia, wakaanza kulalamika, waanzie wapi, wamalizie wapi? Lakini walipoliita jina la Yesu Kristo wakakata tamaa na wakaanza kumuita Mungu, na Mungu aliposhuka wakakuja wakaokoka. Mpendwa, nataka uchukue hatua hii ya imani katika maisha yako. Anza kukatana na madhabahu. Wengi mmezaliwa katika jamii ya Wakanga, wengi mmezaliwa kwa jamii ya Waisi, wengi mmezaliwa kwa jamii ambayo yako na madhabahu mengi sana. Wengi wenu mnalia ndoa zenu zinawasumbua. Ukiangalia kwa jamii yenu, babu yako alikuwa na wanawake 30 na wewe uko na mmoja. Ndugu yangu, usipochunga hiyo madhabahu ikikufata utaoa 60, maana itakuwa ni times 2 na wanawake 60. Mpendo, utatembea kwa nyumba ukilala namna gani? Mpaka sasa hii wanawake wote waweze kuona kwamba wako na mume. Hii ni madhabahu mbaya ambayo unafaa kuikemea katika jina la Yesu Kristo, na itakuwa ni baraka. Wengi tunalia kwa sababu gani? Maisha yamekuwa mabaya, nyota zetu zimezima, na Mungu wetu ni mwaminifu. 21 inasema hivi, na walipokuwa wamekata tamaa wakati mwingi bila kukula, walikuwa wamekaa wakati mwingi bila kula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapaza kunisikiliza mimi na kutong'oa nanga kutoka Krete na kupata madhara haya na hasara hii. Unajua Mungu ananena na watu wapendwa. Nashukuru kwa sababu leo nazungumza kuhusu nyota, lakini sehemu itakayokuja kule nyuma nitakuja na mafundisho kuhusu kipawa vile kinafanya kazi, Roho wa Mungu vile ananena, Roho wa Mungu vile anafanya kazi. Ni vizuri uweze kuelewa. Paulo alianza kuwaonya, akawaambia mahali tunaenda, nyota ilikuwa inaona mahali tunaenda ni kubaya, hawakusikia. Lakini nyota hiyo iliposima ikaleta kiza, mpendo, kule mbele haikuwa sawa sawa. Kwa hivyo naomba Mungu akusaidie kwenye safari yako hii ya imani, kwenye safari yako hii ya imani, ili Mungu akaweze kuonekana katika jina la Yesu. Kuna mama unanitazama, huenda upati watoto, ni madhabahu ya kutoka kwenu yamekuwa yakikuandama. Wengi katika jamii yenu walikuwa wapati watoto, wengi walikuwa wanapata ujauzito ikitoka. Hiyo madhabahu imekuandama. Katika jina la Yesu itakuja kuondoka tu wakati umeamua katika moyo wako na utembee katika imani. Kuna mtu unanitazama katika jina la Kristo Yesu, kuna hali inakuteza, maisha yako haijakuwa sawa, wacha tu Mungu akaonekane. Unalia, watoto hawakui, kila kitu kenye unajaribu, watoto wamesoma lakini kazi hawapati, watoto wamesoma hawafanikiwi, wanajaribu kung'ang'ana. Kwa sababu gani? Nyota yao ilisikwa.
Wasiwahi fanikiwa. Lakini wakati unapoendelea kunitazama katika mafundisho haya, yataanza kukusaidia, na hakika Mungu wetu atakuwa mwaminifu ambaye anaenda kutenda yaliyo makubwa. Nataka nikuombee mpendwa, na hisi ndani ya moyo wangu, maana Mungu wetu ni mwaminifu ambaye anatawala katika jina la Yesu Kristo. Yeye ni Mungu ambaye anakupenda na hakika ameandaa mambo mazuri. Nataka niombee watoto wako, nataka nikuombee wewe ambaye hupati watoto, nataka nikuombee wewe mwenye kazi, yaani unafanya na ufanikiwi, hili mikono yako ikafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa huyu mtazamaji wangu. Naomba na huyu mama ambaye amelia kwa wakati mwingi, amekaa kwa ndoa, anateseka, amelia kwa miaka mingi akiwa anahitaji mtoto. Mungu wa ajabu, endelea kumfungulia. Asante kwa huyu mpendwa, amelia, anafanya kazi lakini hapati faida, kila wakati imekuwa ni hasara. Mungu wangu, endelea kumkuza ukamwinue. Jehova, hakuna aliye kama wewe. Asante kwa ukuu wako, asante kwa mamlaka yako, asante kwa ishara zako, kwa maana unaweza. Baba, naomba na huyu mpendwa ambaye watoto walimaliza kazi lakini vizirani tu, kila mahali wanaenda kazi, hizi roho za kukataliwa zinawafuata, wanafukuzwa fukuzwa tu ovyo ovyo. Ninakemea hizo maroho katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa maana wewe ni mwenye nguvu na mamlaka. Naomba na huyu mpendwa, asante kwa maana unatenda, unatawala, unatenda mema. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen. Bwana akubariki mpendwa. Naamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, ni mchungaji ama mtumishi wa Mungu Askofu Muyale kutoka katika huduma ya Shiloh Pentecostal Worship Center. Tunampenda Mungu na nampenda Mungu sana na moyo wangu wote. Mali Mungu alinitoa, alinitoa mbali. Asante kwa kutufuatilia, na hakika Mungu wetu ni mwaminifu ambaye anaendelea kuwabariki, na nataka tu niwaombee wale mnafuata chaneli yangu. Bwana awabariki, Bwana awainue, na hakika aendelee kuwatendea yaliyo makubwa sana, na hakika itakuwa ni baraka. Shalom, shalom. Bwana awabariki na watendee mema.